Mtazamaji wa Dar Online TV, kama ambavyo tulikuahidi kwamba tupo Sabasaba na tunapita katika mabanda mbalimbali kwa ajili ya kutazama bidhaa zilizotengenezwa, lakini pia kujionea yapi ambayo wafanyabiashara wameamua kuja nayo katika maonesho haya ya 49 ambayo yanafanyika hapa viwanja vya Sabasaba Dar es Salaam. Tumefika kwenye banda la Dar es Salaam Institute of Technology ambapo tumekutana na jambo ambalo kimsingi tunaweza sema ni hatua kubwa sana kwa taifa letu, na hapa nazungumzia bajaji ya umeme. Ni bajaji ambayo imetengenezwa hapa hapa Tanzania. Kwanza ni rafiki wa mazingira kwa sababu haipigi kelele, lakini pili ni rafiki wa mazingira kwa sababu haitatoa moshi mchafu ambao utaenda kusababisha dunia kidogo kupata mgagasiko. Niko na mtaalamu hapa atatuelezea kinaga ubaga jinsi inavyofanya kazi, lakini atajitambulisha. Habari sasa hivi?
Njema, habari.
Unaitwa nani?
Naitwa Injinia Gerutu Bosinge, mimi ni mtaalamu wa magari ya umeme, lakini pia ndiye msimamizi wa karakana ya taasisi ambayo tunatengeneza magari haya ya umeme. Kimsingi Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam ni taasisi ya ufundi inafanya tafiti, lakini inafundisha wanafunzi na inafanya ushauri pia kwenye masuala haya ya kiufundi. Lengo kubwa la Taasisi ya Teknolojia ni kuhakikisha kwamba teknolojia yoyote inayoibuka duniani na ile ambayo inaweza kuibua kama taasisi tunakuweza kuzifikisha kwa umma na kutoa ushauri pia. Kwa hiyo moja ya kazi ambayo tumeifanya na kama tunavyoona dunia inakoelekea hivi sasa ni matumizi ya magari ya umeme, lakini pia lengo kubwa likiwa kuhamasisha matumizi ya nishati safi.
No.
Moja ya lengo la kuhakikisha kwamba tunaweza kupunguza hewa ukaa ndani ya nchi yetu, uchafuzi wa hali ya hewa na mazingira yetu. Kwa hiyo ndio maana tukaona hii ni sehemu ambayo tunaweza tukajipambanua. Kama tunavyojua bajaji zipo za aina nyingi. Hii ni bajaji mojawapo ambayo tume design kama ambavyo unaona, tulifanya design kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tulianzia chassis, frame mpaka bajaji ikakamilika, na hivi sasa bajaji hii imekamilika na ina tofauti na bajaji nyingine. Kwanza inatumia umeme, unachaji kwa shilingi 2000 kwa umeme.
Sasa tungeingia hapo tuelezee kinaga ubaga.
Yes, unachaji kwa shilingi 2000. Ukichaji kwa hiyo shilingi 2000 unaweza kutembea kilomita 80 mpaka 100. Na muda wa kuchaji ni masaa mawili mpaka matatu, inategemeana na hali ya hewa na nini, lakini ni bajaji ambayo ni rafiki kwa matumizi, na hata kama ukiiwasha unaona haiwezi kupiga kelele, inatembea tu kwa utaratibu, haina sound yoyote, lakini pia haiungurumi kusema kwamba inaweza.
Unawasha vipi sasa?
Yes, hapo unachokifanya, hii ni funguo ya bajaji yenyewe. Kwa hiyo unaweka kwenye switch yake hapa, unawasha, na ukiwasha unaona inakuonyesha kiwango cha betri ulichonacho, lakini pia unaonyesha spidi ambayo ukiwa unaweza kutembea kwa spidi kubwa au spidi ndogo, vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii bajaji ukubwa wake kama nilivyosema inaweza kubeba watu 6 mpaka 7 kwa wakati mmoja, na inaweza ikatembea spidi kubwa mpaka kilomita 65 kwa saa.
Sawa, yeah.
Yes.
Ukishawasha manake
Ukishawasha wewe unachokifanya, kuna switch hapa iko hapa ambayo unawasha, unaona bajaji inaanza kutembea. Yes.
Na designing yote na kila kitu, raw material zilizotumika zimetoka hapa hapa nchini au?
Ni kweli asilimia mpaka 95 ya material tuliyotumia kutengeneza hii bajaji ni material tumenunua sehemu kama za Kariakoo na sehemu zingine. Kitu ambacho asilimia 5 inayobaki ni betri pamoja na mota ambavyo tumeviagiza nje ya nchi, ambavyo hatuwezi kuweza kuzipata ndani ya nchi. Kwa hiyo unaweza ukaona kwanza tunakuza teknolojia ndani ya nchi yetu, lakini pia tunajaribu kupeleka hii knowledge kwa Watanzania, wanaweza kukiona kitu na kufanya kwa uhalisia.